Aliyefanya upasuaji wa sura ili yafanane na paka amefariki dunia. Je, una lipi la kusema? Kutokana na mahojiano ya watu tofauti, wanazidi kusema kwamba hata mavazi yake alikuwa akijifananisha na paka kabisa.
Ni vipi utazipata habari motomoto za mastaa wa nyumbani na East Africa? Jiunge na Drama News Star, na hii sio ya kukosa kwa ladha ya sauti na interview yenye ubora wake.
Ahlan wa sahlan, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa salamu Bwana Yesu asifiwe kwa Kristo. Jambo sana kwa sisali wala kwenda kanisani. Unaposikia best voice unapata ni Kube Drama, inasemeka ni DRAMA ubukibusesera abakobwa bose. Nikutakia kheri ya mwaka mpya kwa mwisho, bonyeza button nyekundu chini ya video yako kwenye sehemu subscribe na usahau kulike na comment hapo. Lakini pia niseme kwamba socialist ni kutokea Nairobi Marekani, Jocelyn ambaye anajulikana kwa jina la Wildnest alijulikana kwa jina la utani kama Catwoman, ambaye alifanya upasuaji mara kadhaa kubadili muonekano wake na kufanana na paka kumfurahisha mwanaume wake wa wakati huyo. Amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 84. Mchumba wake Leonard Kell alichapisha habari hiyo ya masikitiko na kufichua kwamba alifariki dunia katika jumba lake la Parisen kutokana na embolism ya mapafu ambayo ni hali ya mgandamizi wa damu ulipoziba ateri moja au zaidi. Wildenstein alipamba vichwa vya habari kwa mara ya kwanza mwishoni wa mwaka wa miaka ya 90 na sio tu kwa sura yake ya kipekee, kwa talaka ambayo ilimfanya kuwa moja ya wanawake matajiri kwa wakati huyo. Mgawanyiko wa mali kutoka kwa mpenzi wake Alec Wildenstein alisababisha malipo ya dola bilioni 2.5 sawa na shilingi za Kitanzania trilioni 6, lakini kadri ya miaka ilivyosogea pesa hiyo haikumsaidia chochote, kwani alifilisika mno mwaka 2018. Licha ya upasuaji mara kadhaa katika maisha yake yote, Jocelyn hakuwahi kubadili kuwa alikuwa na uraibu wa upasuaji. Upasuaji wa mahojiano yake ya mwaka 1988 na Vanity Fair alihusisha sifa zake za paka na maumbile ya bibi yake aliyekuwa Aklish Siwezi. Lakini pia nizungumze kwamba aliyefanya upasuaji wa sura ili yafanane na paka amefariki dunia. Je, una lipi la kusema? Kutokana na mahojiano ya watu tofauti, wanazidi kusema kwamba hata mavazi yake alikuwa akijifananisha na paka kabisa. Niite Kube Drama DRAMA, hii ni kubwa kuliko.
Ni vipi utazipata habari motomoto za mastaa wa nyumbani na East Africa? Jiunge na Drama News Star, na hii sio ya kukosa kwa ladha ya sauti na interview yenye ubora wake.